Molema ye nakoma kolelaka ntango nyonso.
Ukisikia mwanamke aliyepambana na wanaume katika muziki wa Kongo, basi ni huyu mwanamama ambaye anafahamika kwa jina la Yondo Sister. Aliwakuta kina Madilu System kwenye game la Kongo, lakini akaonesha uwezo wake mkubwa mpaka akatungiwa jina la Malkia wa Rumba na Kwasa Kwasa. Na hii leo Best TV tunaiangaza historia ya mwanamama huyu Yondo Sister, Malkia wa Rumba na Kwasa Kwasa. Jina langu naitwa Mbwile Musa, twende sote. Yondo Sister, jina lake kamili aliyopewa na wazazi wake ni Yondo Kusala Dennis. Alizaliwa mnamo tarehe 23 April mwaka 1958, ambapo hivi sasa ana umri wa miaka 64. Alizaliwa pale Zaire, Belgian Congo, ambapo kwa sasa ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jina lingine maarufu la Yondo Sister anafahamika kama La Reine. Huyu kwenye suala la kuimba sokosi ni hatari kweli kweli, na muziki aliweza kuanza mnamo mwaka 1980, na hapo aliweza kuachia vibao vilivyofanya vyema kweli kweli. Kibao kama Bazo ni miongoni mwa kibao kilichofanya vyema na kiliweza kutoka mnamo mwaka 1991, na kibao kingine ambacho kilifanya vizuri, kibao cha Dunia kilichotoka mnamo mwaka 1991, lakini kibao cha mwaka 2002 kinachojulikana kwa jina la Ajenda ni miongoni mwa kibao bora sana. Hivyo ni vibao vichache ama nyimbo chache kati ya nyingi ambazo ameweza kuzitoa mwanamama Yondo Sister, malkia wa rumba na kwasa kwasa kutoka pale nchini Kongo. Hivyo vibao hivyo vilimfanya afahamike sana pale nchini Kongo, bara la Afrika, lakini pia nje ya bara la Afrika. Miongoni mwa record label ambazo Yondo Sister, malkia wa rumba na kwasa kwasa, alizowahi kupita, alipita ARB Mass Production. Alipotoka hapo akaenda Melody, sehemu ambayo aliweza kuachia vibao vikali kweli kweli, na alipotoka katika record label ya Melody akatimukia katika record label ya JJR Music, na hapo alifanya vyema kutokana na kazi yake ya muziki ambayo alianza toka miaka ya 80 mpaka hii leo mwaka 2022 amekuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 1.5, ni zaidi ya bilioni 3 za Kitanzania. Miongoni mwa simulizi mbalimbali zinaelezea kuwa yuko single na hakuna taarifa ambazo zinaeleza ya kuwa yeye Yondo Sister ana familia, hivyo namaanisha mume au watoto, lakini ni miongoni mwa wale wanamuziki ambao wanapenda kweli kweli mitandao ya kijamii. Yondo Sister, malkia wa rumba na kwasa kwasa, anatumia mtandao wa Instagram, Facebook, Twitter, YouTube na mitandao mingi kweli kweli ya kidunia. Anatumia mwanamama huyo kutoka pale nchini Kongo aliyoweza kuwashangaza kweli kweli kina Madilu System enzi hizo wanaimba. Hii ni historia fupi ambayo inamuhusu mwanamama malkia wa rumba na kwasa kwasa, mkali wa kuimba sokusi kutoka pale nchini Kongo. Na hii ni Best TV. Jina langu ni Mbwile Musa ambaye nakuletea taarifa, makala mbalimbali na matukio kutoka hapa hapa Best TV. Ukiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli yetu, nikukumbushe tu usisahau kusubscribe.